Kununua uwanja ili ujenge nyumba Afrika au kuanzisha prosesi za ujenzi huko Afrika ni moja kati ya idea nzuri sana, hasa pale unapopata mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu, atasimamia mradi huo kwa moyo wake wote, atakuwa mwaminifu kwa 100%, mtu ambaye atakayesimamia ujenzi kama wa kwake. Tofauti na hivyo, ndo zile habari ambazo tunasikiaga kwamba umemtumia mtu pesa unajenga, yeye uliomtumia hela amejenga nyumba mbili na amemaliza, na wewe nyumba ambayo anayokujengea bado haijaisha. Mimi nakuja nikupe tahadhari, kama una mtu ambaye ni mwaminifu hata kwa maneno na kwa matendo, hawezi akasimamia mradi wa nyumba bila kuchukua fedha. Pesa zina mambo mengi sana. Mtu akishaanza kugusa hela nyingi, idea zinaanza kuchenji. Ukishaanza kutumia mtu mamilioni ambaye hajawahi kugusa mamilioni, ni ngumu huyo mtu kumaintain uaminifu ambao alikuwa nao mwanzoni, na hivyo ataanza kuchukua idea nyingi sana za kutumia fedha ambazo unazomtumia vibaya sana, na hivyo nyumba yako ikabaki vile vile, na au ukajengewa kanyumba kadogo au ukapigiwa picha za uongo au usijengewe nyumba kabisa. Mimi nakuja ni kushauri kwa wewe ambaye unayekaa mbali, ili kuepuka hizo zote changamoto za mchanga umepanda bei, simenti hivi, matofali yana bei, hatua nyingi ambazo zitakupa stress za maisha. Kusanya fedha hapa Marekani za kutosha, nyanyuka, panda ndege uende Afrika, ununue nyumba sehemu ambayo unayotaka, mtihani uishe. Kama utaweka mtu, kama utoweka mtu ni wewe sasa. Gharama za wewe kununua nyumba zinaweza zikawa zimepanda kutokana na mtu ambaye amekuzia hiyo nyumba, lakini hiyo itakuwa ni nzuri kuliko kumtumia mtu ambaye atakuibia pesa, atajenga yeye mwenyewe au atakujengea nyumba ambayo hukutegemea kabisa, kanyumba kadogo, au asikujengee nyumba kabisa. Mimi nakuja nikupe tahadhari. Idea yako ya kwenda kujenga Afrika sio mbaya, lakini kwa nini ujenge na wewe una fedha? Chukua fedha zako, kusanya za kutosha, nenda kanunue nyumba Afrika. Nyumba zipo kwa bei nzuri. Kuna watu wana manyumba na hawataki kuishi kwenye hizo nyumba kutokana na changamoto za maisha. Nenda pale kaongee na watu kama hao, nunua nyumba, malizana na kila kitu, makaratasi vyote, inuka uje sehemu ambayo unayoishi, kama ni Marekani, Canada au Australia, utakuwa umemaliza mchakato na utapunguza vurugu za wewe kuvutana na ndugu na ndugu akaanza kukutafuta kwa uchawi au kutaka kukuua kwa kile kitu ambacho utaenda kukifanya. Sijasema kwamba kuna watu ambao sio waaminifu Afrika, kuna baadhi ni waaminifu. Ukipata huyo mwaminifu, nenda naye.